Zenu. Kanisa, tushike Biblia zetu. Haleluya. Tushike Biblia zetu na tufungue katika Zaburi ile ya 23. Zaburi pendwa, Zaburi ile ya 23. Tutaikariri yote mstari wa kwanza hadi wa sita. Zaburi ya 23. Tutaleta tafakari fupi, tutatoa matoleo yetu. Nadhani umeandaa karatasi yako ya maombi kutoka nyumbani, utaiweka kwenye bahasha yako pamoja na sadaka, ili tusiwe na zoezi la kujirudia rudia. Utaweka hiyo karatasi ndani ya bahasha, utaweka na sadaka nzuri kwa siku ya leo. Jambo hili tumeagizana kwa muda, nadhani sasa linaeleweka. Na tutakapoanza kutoa matoleo yetu, tutatambua kwanza wale waliokuja na shukrani na zaka, na baadaye tutaendelea. Baada ya matoleo tutaingia katika ibada ya meza ya Bwana. Zaburi ya 23, kila mmoja amefungua. Niombe sasa kwa sauti, kila mmoja tusome mistari hii kwa pamoja kabisa, tuseme kwa sauti ya juu na kwa kumaanisha ujumbe huu ulioandikwa hapo. Hebu tusome sasa, twende sasa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana
milele. Piga makofi na vigelegele mengi sana kwa ajili ya zaburi hii. Zaburi hii ni yako leo. Zaburi hii ni yako leo. Mpigie tena Bwana Yesu sifa. Naomba ukae sasa kwa utulivu, huku ukiwa katika hali ya maombi, ili kwamba utafakari sasa maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako, umhakikishie kwamba Bwana Yesu ndiye mchungaji wako. Yaani wako wewe. Yaani umwambie Bwana Yesu ni mchungaji wangu. Alafu muulize, je, ni wako? Haleluya. Mimi ni mchungaji wangu. Bwana Yesu, mimi ni mchungaji wangu. Sijui kama umeitafakari vizuri hii Zaburi ya 23. Zaburi ya 23 ni zaburi ambayo inatuonyesha bonde zuri ikiwa imekingwa na milima miwili maalum, milima miwili maarufu sana. Ni zaburi ya mchungaji na kondoo wake, mchungaji akiwaongoza kondoo kama ilivyoandikwa, kando ya maji ya utulivu, katika malisho ya majani mabichi, katikati ya bonde la uvuli wa mauti, kuna meza ya watesi, kuna mambo mbalimbali pale.
Lakini mchungaji uko makini kuangalia kondoo wake. Inakingwa na milima miwili. Ngoja nikuangalize milima hiyo miwili. Zaburi ya 22. Zaburi ya 22. Umeiona Zaburi ya 22? Umeiona? Zaburi ya 22. Ukisoma Zaburi ya 22 mstari wa kwanza, angalia mstari wa kwanza. Tunataka tuangalie maneno mazito kidogo hapa katika Zaburi ya 23 kwa kifupi sana. Zaburi ya 22 umeiona? Mstari wa kwanza unasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unakumbuka maneno haya yalisemwa na nani, wakati gani na mahali gani? Nadhani unakumbuka kwamba Bwana Yesu Kristo siku ile aliposulubiwa ndiyo siku aliyosema maneno haya. Katika makanisa yetu huwa tuna wakati ule wa Pasaka, Ijumaa Kuu, nadhani tunakumbuka Ijumaa Kuu huwa kuna maneno saba ya msalabani. Unayakumbuka? Moja ya maneno yale ni haya maneno anayosema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Eloi, Eloi, lama sabakthani. Ndiyo maneno ambayo Yesu aliyasema. Aliyasema wapi? Katika ule mlima wa Golgota, mlima wa fuvu la kichwa, mahali Yesu aliposulubiwa na kuuawa. Mlima huu unasimama katika nafasi yake, bado unamzungumzia Bwana Yesu kama mchungaji. Lakini mlima mwingine wa pili, mlima wa pili, nikwambia, kumbuka Zaburi ya 23 iko katikati ya milima mingapi? Mingapi? Unajibu kwa wasiwasi. Naomba unijibu kama nilivyokueleza. Milima mingapi? Miwili. Wa kwanza ni mlima ambao Yesu alisulubiwa na akalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mlima wa pili, Zaburi ya 24. Zaburi ya 24 ule mstari wa 7, mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Tuko pamoja? Unasema, inueni nini? Hebu sema kwa sauti. Inueni. Hebu tuseme wote sasa kwa kusoma. 1, 2. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, na inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mstari wa 10, tuendelee. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Haleluya! Pigia tena Yesu Kristo makofi kwa utukufu. Tunazungumzia habari za mfalme wa utukufu, lakini tunazungumzia habari za mfalme ambaye alisulubiwa msalabani, na pale juu ya kichwa chake, pale juu ya kichwa chake unakumbuka kilichokuwa kimewekwa. Kimewekwa maandishi juu ya kichwa pale kwenye ubao yamewekwa maandishi, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kama mfalme, aliishi duniani kama mfalme, alisulubiwa kama mfalme, alikufa kama mfalme na alifufuka kama mfalme Maana lile jiwe liliviringishwa na tetemeko la mizinga ya malaika, heshima na utukufu vikabaki kwake. Mfalme wa utukufu akatoka kaburini akiwa mzima, akiwa hai. Ukifika pale Yerusalemu, ukapita pale alipowekwa Yesu kwenye lile kaburi, unakuta pale mlangoni pameandikwa He is not here, hayupo hapa, amefufuka. Mpigie Yesu makofi. Yesu amefufuka. Ngoja nikwambie, tumeiona hiyo milima miwili, mlima wa kusulubiwa pande mmoja, lakini mlima mwingine ni ule Yesu atakaporudi, unaitwa mlima wa Mizeituni. Atakaporudi atakanyaga juu ya ule mlima, atakomesha vita vyote, na mlima ule utapasuka, ataondoka na watu wake. Wewe sijui kama utakuwa ni mmoja wao katika lile kundi la kuondoka na Bwana. Usije ukawa unakuja tu hapa kutushangaa na kushabikia mambo na kupigia kura viongozi, lakini sio mmoja katika kundi la Bwana atakapokuja. Sasa hapa Zaburi ya 23 ni Bwana na kundi lake, kundi la kondoo. Anasema huyu mwandishi, Bwana ndiye nani? Mchungaji wangu. Hebu jipige kifua hivi, sema kimoyomoyo, Bwana ndiye mchungaji wangu. Hiyo ndiyo kimoyomoyo. Haleluya, haleluya! Bwana ndiye mchungaji wetu. Unajua Zaburi hii iliandikwa na mchungaji, mchungaji wa kondoo. Zaburi ya 23, mchungaji wa kondoo, mchungaji wa kondoo aliyekuwa kijana mdogo aliyepambana, anashuhudia alipokwenda kusimama mbele ya Goliati, anashuhudia, anasema mimi nilipigana na dubu. Dubu ni mnyama mkali kuliko simba, lakini anasema nilipigana na dubu nikamuua, nikapigana na simba nikamuua. Na huyu Mfilisti ni nini? Huyu asiyetahiriwa huyu ni kitu gani huyu? Na akachukua yale mawe yake mangapi? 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 Matano. Tunaenda outreach, mtaulizwa maswali. Mawe matano. Alitumia mangapi kumpiga Goliati? Mawe mangapi? Mnasoma vizuri Biblia. Mawe mangapi? Moja. Moja tu. Vita ikawa imeisha. Kijana mdogo. Vita ikawa imeisha. Mimi nilikuwa nadhani pia Daudi alikuwa anaona Goliati ile mwili lake lote hilo kubwa. Ilikuwa ni fursa kwamba asingemkosa. Labda kangekuwa ka Goliati na kenyewe kadogo dogo, angekuwa na mashaka, lakini pande la baba hivi lirefu hivi, hata angempiga kwenye goti angemmaliza nguvu angalau. Lakini akalenga usoni kwenye paji la uso. Ti! Na Goliati huko kaanguka. Kwa hiyo Daudi anajua, ana experience ya uchungaji na kupambana na changamoto maporini. Anapomtazama Bwana Yesu anasema huyu ndiye mchungaji wangu. Mimi ni mchungaji lakini kadogo ambako ninaweza nikashindwa. Anajiona hivyo, lakini kuna Bwana aliye mchungaji wake. Anasema maneno gani? Sitapungukiwa na nini? Ninakuombea katika mwaka huu 2025, usipungukiwe na maarifa, usipungukiwe na hekima katika masomo yako, na hiyo akili ikae sawa sawa. Acha uvivu na uzembe wa kwenda kwenye discussion. Watu wana present discussion hiyo watatu na mlikuwa wanane. Acha. Mungu atawalipa hao walio waaminifu. Na wewe mwaminifu.
Niliwaambia hata mimi nilipokuwa chuo kikuu tulikuwa kwenye kundi na bwana mmoja, kila wakati yeye anachelewa. Yaani mnapomaliza mmepewa kazi, mnapomalizia ndio anakuja na jasho linamtoka. Nasema, "Have you finished?" Sasa tunasema, "Wewe ulikuwa wapi?" Alikuwa anaitwa Zefania. Sasa mwishowe tukawa tunamuita Zefania the Late. Basi na yeye akavumilia kuitwa hivyo, ingawaje alikuwa bado hajafa, na najua hajafa hata sasa. Yeye tukawa tu, Zefania the Late ndio anakuja sasa. Acha hiyo, jifunze kuwa katika teamwork. Katika nini? Sio group work. Group work mnategeana, lakini teamwork, nyinyi hamuoni wale wachezaji wa majezi mekundu na ya njano, hamuwaonaje? Hey, huyu hapa anapasi, anampasia huyu, huyu anampasia huyu, halafu anasimama mmoja hapo katikati, anapiga tu kidogo, golikipa ameyumba, goli linaingia, lakini wote wanashangilia. Daudi anajua kwamba mimi ni mchungaji lakini mdogo, lakini ninajua yupo mchungaji wangu ambaye sitapungukiwa na nini. Usipungukiwe na hekima katika masomo. You are here for a purpose. You are here for a purpose. And the purpose of you being here is studying, masomo. Na jambo jingine, umeumbwa ili umwabudu Mungu. Na hapa kuna sehemu ya kumwabudu. Usiache ibada. Na kuombea Mungu akutie nguvu, usiache ibada. 2025 uonekane kila wakati kwenye ibada. Ibada ya Jumapili, ibada ya katikati ya wiki. Hiyo amen imepungua sasa. Huwezi kujua baraka zako zinatokea siku gani. Come to the fellowship, ni yako. Acha mambo ya uzembezembe. Watakuwepo huko kina Samueli na wenzake, watu wa maombi ndio wanaendaga huko. Njoo hapa tuombe pamoja. Unanisikia praise and worship team? Unanisikia eh? Siku ambayo hamna zoezi, come here. Njoo tuombe pamoja. Haleluya. Ninakuombea Mungu akujaze nguvu katika afya yako ya mwili. Usipungukiwe na afya. Sema amina. Sema amina tena. Amina ya tatu. Familia yako iwe nzima. Usipokee simu za magonjwa na vifo. Usipokee simu za baba kafukuzwa kazi. Usipokee simu ya baba na mama wametengana. Maana hayo yapo eh? Wewe unapiga kazi huku, ngumi zinalika huko kwenu. Wapi huko? Na Manyere, Sumbawanga. Haleluya. Sema na watu hapa. Usiharibikiwe katika destiny yako. Niliwaambia kuna kabila moja hapa linanishangaza sana. Wao, wewe unasoma huku, wao wameshapokea mahari. Nilikuwa nafikiria uendelee na degree ya pili. Maono yako mwaka 2025 uko na mchungaji kwenye bonde lake. Wewe ni kondoo, hutapungukiwa na kitu. Kando ya majani mabichi anakulaza, katika maji ya utulivu mito ile anakupitisha. Mwaka huu unaanza vizuri.
Amen.
Tunapokamilisha hili wiki la mwisho, Jumapili ya mwisho, tunaumaliza mwezi wa kwanza, tunahesabu spidi yetu sasa. Tunapoanza mwezi wa pili, spidi yetu inakuwa kubwa kuliko tulivyoanza. Mwambie ndugu yako, spidi yako ikoje? Unajua kuna watu hawajui spidi, maana hawajawahi hata kuendesha baiskeli. Kanyaga kabisa sasa, twende. Kanyaga twende. Kama ni matoleo, spidi yako iwe kubwa. Kama ni maombi, spidi yako iwe namna gani? Kubwa. Kuanzia leo badilisha, acha kujiona wewe hufai, halafu acha ile hali ya umbumbumbu fulani. Hapa hapa ni chuoni bwana. Acha ukilazalaza hapa. Changamka, inua kichwa chako. Uko na mchungaji. Wewe umebaki huko na maziwa ya nyumbani huko. Umebaki na maporipori. Umebaki na mitaa ya kwenu ya Uswahilini. Gongo la Mboto, sijui wapi wapi huko. Kiluvya. Chana nazo. Jiweke vizuri hapa. Acha mambo ya Uswahili Swahilini huko. Mtoni kwa Azizi Ali hii. Rudi hapa. Mimi kama mchungaji wenu nafurahia kuhubiri nyinyi wasomi ambao mnaelewa. Na baada ya muda tutakutana kwenye korido, mmevaa suti safi. Mkono wa kulia kuna mtu anashughulika na gari amekaa, wewe uko kushoto. Umeweka kishoka wanasema. Alafu naenda kule sijui kuna mkutano wapi Nzega huko. Alafu nasimama pale tunakuona kwenye runinga, sema yule alikuwa mwana USCF. Kumbe ni mkuu wa wilaya. Na watu wanafikiriaga mambo madogo madogo tu. Nikiwa mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji. Unajua majina ya kijiji kwanza ni magumu kuliko ya mjini. Naambiwa kijiji gani? Kishumundu. Mpaka jina linakuchanganya. Sawa, unapitia hapo kuwa mtendaji wa nini? Wa kijiji, lakini unaenda unakuwa wakata, unakuwa afisa mipango miji, unakuwa sijui nani nani, halafu baadaye unakuwa nani? Mkurugenzi wa wilaya. Wapo wakurugenzi wa wilaya? Wapo eh? Kuna cheo hicho? Tunaanzia hapo wakurugenzi, mkurugenzi wa wilaya. Si hapo sasa kuna mtu anashughulika na stadium. Wewe umekaa kando hapo, si ndio? Ndio ninachokisema. Baadaye mheshimiwa atakaye kuwepo wakati huo anakuteua kuwa mkurugenzi wa manispaa yetu ya huko Geita, ambako kuna kila kitu. Kila kitu huko. Dhahabu zipo, nanasi zipo, almasi zipo, watu wapo, udongo mwekundu upo na kila kitu kipo. Sasa wewe ndio mkurugenzi wa manispaa. Dada fulani, hebu dada fulani inua mkono kwamba haleluya. Kaka fulani naye anapelekwa manispaa ya wapi? Si Iringa. Kaka fulani inua mkono wako, unakwenda huko. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anza sasa, unaye mchungaji mwema. Bwana Yesu alisema, soma katika Yohana sura ya 10 mstari wa 11. Yohana 10:11 anasema, Yesu mwenyewe anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Na hapa Daudi anamsema huyo.
Hata kama 2025 utapita katika bonde, mabonde ya changamoto, hata kama utapita, gongo lake na fimbo yake vya kuongoza. Wanapata ushuhuda juzi, niliwaambia kwamba mmoja wa maafisa wetu wakuu katika headquarters yetu ya CCT alipata ajali akiwa anaenda kusherehekea Christmas. Ilikuwa ni mwaka mpya. Anaenda kusherehekea huko kwao Arusha. Hapa tu Mayamaya pata ajali. Na nilipokwenda kumtembelea ananiambia, mchungaji, mimi nimeliona bonde la uvuli wa mauti, kwa sababu niliona gari ilipata pancha, tena tairi ya nyuma. Mara nyingi tairi za nyuma tunahesabu kwamba kuna usalama kidogo, lakini ilipata pancha tairi ya nyuma, ikawa ananieleza ikawa kama imekatwa mtama, gari ikaelekea kwenda kuanguka, lakini iko kwenye speed, na mbele yake akiwa anaendesha anaona sawa sawa mbele yake kuna daraja, na anaona gari inaenda kuingia ndani ya nini? Ya daraja. Anaona kabisa hili hapa daraja. Alipoliona akajua kuna daraja, hana namna yoyote. Katika hali ya kuangalia hivyo, data zake ikazima. Kazima. Hakujua kilichoendelea. Baadaye alikuja kuinuka, akachukua begi lake, akaweka mgongoni, haoni tatizo lolote. Akaanza akamwona binti yake aliyekuwa nyuma ametupwa mbele kwenye dashboard. Kichwa chake maana kuna ile airbag siwa inapasuka. Sasa kimeingia humo ndani kwenye makorokoro huko, magia manini, anavuja damu, akamvuta akamtoa. Yuko hai ila hajielewi, lakini yuko hai. Na yeye anatembea tu, wanampa pole, anasema asante, natembea. Wakachukuliwa wakapelekwa Benjamin Mkapa. Alipofika kule data yake ikazima kabisa sasa. Kwa hiyo hakuelewa kitu kingine, alikuja kujua yuko wodini baadaye kabisa. Kasema, mchungaji, I was dead, nilikufa. Najua nilipita katika bonde la nini? La uvuli wa nini? Wa mauti. Inawezekana mwaka 2025 Mungu pia akaruhusu upite katika changamoto. Inawezekana tunakaa katika ulimwengu wa aina mbili, ulimwengu ambao unafanya kazi wa giza na ulimwengu wa nuru. Ulimwengu wa giza kuna wakati mwingine unaruhusiwa katika maisha yetu, lakini tutapita kama Ayubu. 2025 tutapita kama Ayubu alivyopita, maana tunaye mchungaji kwenye bonde. Zitaandaliwa meza, na meza hiyo utakaa na watesi wako, utakula na adui yako na atakupigia makofi. Haleluya! Na kuomba na kushauri, acha dhambi. Acha nini? Siri ya kufanikiwa kwako mwaka 2025. Acha dhambi. Kuna watu wabishi hapa kwenye hiki chuo na ndani ya kanisa hili, kuna watu wabishi na kuambia wewe hujapata kujua. Wamo humu. Unajua kuna dhambi zilizo na faida. Dhambi ambayo mtu anaweza akapata ujauzito ni faida. Faida, atapata katoto ka kiume. Na wadada wanapenda sana katoto ka kike. Kuna dhambi nyinyi hamjaanza kula rushwa, lakini kula rushwa ni dhambi yenye faida. Watu wanajenga nyumba kwenye rushwa, lakini nyumba zao, na mtu amesema amen hapa, lakini nyumba zao hazimo kwenye hesabu ya Mungu. Kila wakati anapoitazama anajua nilidhulumu watu.
Na dada mmoja, nimalizie mfano huu. Kutana na dada mmoja kule Mwanza, nikihubiri mkutano mmoja wa Pasaka. Dada yule akaja analia machozi. Kwa umri wake wakati ule alikuwa mkubwa kuliko mimi, lakini analia machozi mbele yangu. Kamuuliza vipi? Kasema nina matatizo makubwa moyoni mwangu. Kwa nini? Mimi nilikulia katika umaskini, nikaamua kujiuza ili nimjengee mama nyumba. Kafanya biashara ile ya ukahaba miaka mingi, na Mungu alinibariki. Kila nikienda kufanya ukahaba napata ujauzito, na nikipata ule ujauzito, kwa sababu lengo langu ni kwamba nimjengee mama nyumba, na unyofoa utanichelewesha. Unyofoa, toa mimba na mtoa mtoto na mtupa huko, napona, naendelea. Na katika maisha yangu, amini usiamini, nimetupa watoto 7. Nikaelewa kwa nini analia machozi. Lakini cha mwisho anasema, kila nikiangalia ile nyumba, kila nikitazama kwenye mabati, nikiangalia zile kuta, nikiingia chumbani, naona damu za wanangu zinatiririka, zile za kwenye mabati zinashuka, naona kama zinanidondokea miguuni, zinanidondokea katika mwili wangu. Je, Mungu atanisamehe? Watoto wangapi? Anajiuliza, je, Mungu atanisamehe? Kamwambia neno la Mungu linasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu wa haki, anaweza kutusafisha. Atasafisha hiyo damu inayokudondokea, ataweka damu yake ndani ya maisha yako, utakuwa kiumbe kipya, utakuwa kiumbe kipya. Na katika kuwa kiumbe kipya, jitunze sasa maisha yako. Na nikamwambia Mungu ndani ya tumbo lako amebakiza watoto wawili. Sikujua ilitoka wapi. Mimi sio nabii, lakini Mungu alinifunulia. Kamwambia amebakiza watoto wangapi? Wawili ambao utazaa. Na kuna mtu anayetafuta mtu mzima kama wewe. Na baada ya miaka miwili alipata mume. Na alizaa watoto wangapi? Wawili. Na huko ndani ya mwili wake na ndani ya roho yake, damu ya Yesu, damu ya mchungaji mwema ilikuwa imemsafisha. Haleluya. Inawezekana binti yangu na umepita katika mapito ya namna hiyo. Umepita huku na huku, umemwaga damu kwa wanaume wengine wa ajabu ajabu. Mwili wako hauko sawasawa hata sasa. God is a God of second chance. Ukikubali kuja mbele yake na kuwa kiumbe kipya, atakufanya kiumbe kipya. Usishangae uliharibu bikira yako inarudi. Amini ninachokuambia. Natazamia binti mmoja aseme amina. Jana umemwaga damu yako kwa mabinti, jana wa kiume umemwaga mbegu zako huko ovyo ovyo, zingine ulizimwaga kwenye kondo ukaenda kuzitupa chooni. Ulitupa mbegu watoto 3,000, 30,000 na ngapi huko, ukawatupa. Mungu anakupatia nafasi nyingine mwaka 2025. Endelea kujitakasa. Sijui kwa nini leo nakuambia maneno haya, kwa sababu ndio tunaanza mwaka. Sitaki kuona watoto wanachezewa huko Kwenye mahosteli. Hukuja hapa kuchezewa. Neno la Mungu linasema Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, au hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anakaa ndani yako binti. Usimhuzunishe kwa kuitwa baby. Usimhuzunishe kwa kununuliwa viazi. Unatamani kwamba nitamke baraka hapa, lakini wewe bado ni kale kenye dhambi kila wakati. Kabinti akaeleweki. Vichakani humo, hosteli hupo, guest house ni wewe, mitaani ni wewe. Ndio maana wengine walishashindwa hata kuvaa vizuri. Kila wakati kibaya chajiuza huko mitaani. Tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Tunaye mchungaji katika bonde mwaka 2025, tunatembea naye, anatulinda hata tukipita katika changamoto, anatulinda. Inawezekana kuna changamoto zingine umetoka nazo mwaka 2024, Yesu anaenda kuzikata ule mzunguko wa changamoto unaenda kukatika. Sema amina. Sema amina. Yeye anaenda kuzikata, anakuanzishia maisha yako mapya, unakuwa kiumbe kipya. Simama kwa miguu yako, funika macho yako. Nasema funika macho yako kwa utukufu wa Bwana, umheshimu Mungu. Sema angalau maneno mawili matatu, kama yatakuwa ni yale uliyoyaandika kwenye karatasi, the better. Yaseme sasa mbele za Mungu, yakumbuke uliyoyaandika, unakwenda kuyaweka kwenye bahasha. Mwambie Mungu juu ya hayo maneno, unataka nini Bwana afanye? Lakini muulize tena, unataka Bwana mimi nifanye nini katika mwaka 2025? Bwana akufanyie nini? Na wewe unataka ufanye nini? Are you ready for the change? Maana Mungu anapoleta mabadiliko yanaweza yakakuchanganya. Are you ready for the change? Ulivyokuwa unaishi, uko tayari kutokuishi hivyo? Mwambie Bwana, muombe Roho Mtakatifu akujalie hayo maisha unayoyatamani, maisha ya kuanzia rohoni. Na watu wananitazama tazama hapo, kama uelewi sawa tu, wenzako wanaenda hata pale, mfano wa wanawali 10 wote walikuwa ni wazuri tu, tena wazuri kuliko hata nyinyi wengine hapo, lakini watano walikuwa wapumbavu. Usiwe katika kundi hilo mwanangu. Nasema omba, inawezekana ndiyo siku yako leo, mabadiliko yanakuja.
Haleluya. Haleluya. Basi wimbo huu ni maalum kwa wamama bora na ninyi ambao mnajiandaa kuwa wamama bora, kwa sababu baraka zenu ndio zinaleta heshima kwa baba. Si mwana mpumbavu ni mzigo kwa nani? Kwa mamaye, si ndio? Bali mwana mwenye hekima ni nini? Ni furaha kwa babaye. Kwa hiyo natamani wazazi wote mkaombe na mkatiwe baraka, malezi yenu kwa watoto wenu yawe bora, ili wababa wafanyaje? Waliotukuka. Nakupenda mama yangu jamani. Haleluya.
Wa uzima wa milele. Utujalie mwishoni tuishiriki karamu yako ya mbinguni kwa Kristo Bwana wetu. Tuitikie amina. Ee nafsi yangu umhimidi Bwana. Ee nafsi yangu umhimidi Bwana. Akusamehe maovu yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, aushibisha mema uzee wako. Mhimidini Bwana enyi matendo yake yote, mahali pa milki yake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alisema maneno haya, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nanyi nawapeleka ninyi. Bwana akae nanyi. Enendeni kwa amani mkamtumikie Bwana. Bwana na akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani ya kweli moyoni. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ukurasa namba 20. Ni vizuri tukawa na vitabu vyetu tukashirikiana. Kuna maitikio, ni vizuri tukaenda pamoja. Namba 20 tutaendelea. Tutakuwa na vitu tutakuwa tunaviskip kwa sababu ya muda wetu. Amani ya Bwana ikae nanyi. Inueni mioyo yenu. Hebu mtakie jirani yako amani ya Bwana. Kama ulikuwa na bifu naye, basi mwambie basi yaishe. Amina. Basi nadhani tumetakiana amani. Wenye mabifu na watu yameisha, si yameisha? Na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Tuseme yale maneno, imetupasa tena ni haki, imetupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vingi vyako vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka tukusifu kwa upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kuutwaa utu wetu na udhaifu wetu, ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wako. Ee Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha ya kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika Na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni, twakutukuza na kukusifu daima tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana uliye juu. Utukufu na wewe e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie e Baba wa rehema, twakusihi, ili sisi tukipokea mkate huu, tukiupokea mkate huu na kikombe hiki, kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake yeye, usiku ule aliotolewa Bwana Yesu Kristo, usiku huo aliotolewa, siku ya kutolewa kwenda kusulubiwa, alitwaa mkate na akisha kushukuru akaumega, akawapa akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Na baada ya hapo alitwaa kikombe, akakibariki, akasema, nyweni wote katika hiki, maana hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Ee Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una wewe Bwana. Kwa hiyo ee Baba, twakutolea sifa na shukurani zetu kwa ajili ya dhabihu timilifu ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Twakushukuru ee Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambapo hutuombea daima. Nawe utukubali katika yeye. Twakusihi tujaze Roho wako Mtakatifu ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu daima. Amina. Baraka na shukurani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Tushiriki sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mkate tuumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate. Na tukaribie kwa imani, twaeni mwili wa Bwana na kuinywa damu yake ya thamani, mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako. Karibuni tupate kushiriki meza ya Bwana takatifu. Tupokee mkate na kuchukua kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Unapopokea mkate unakula, alafu unachukua kikombe unakunywa. Utakuwa na chombo utaweka, Alafu naenda kutulia tukiendelea kumshukuru Mungu. Karibuni.
Olewa na Yesu.